Katika kuendelea kuadhimisha miaka 7 ya kampuni ya simu ya Halotel, leo tupo katika shule ya sekondari ya Bangulo ambayo tulipokea maombi yao wakiwa na uhitaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya shule, kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Hivyo kama kampuni ya simu ya Halotel, msemo wetu unavyosema pamoja katika ubora, basi tunaunga mkono serikali ya Tanzania, lakini vile vile tunaunga mkono sekta ya elimu katika kuendeleza na kuboresha elimu hapa Tanzania. Hivyo basi leo tuko hapa katika shule ya sekondari ya Bangulo kuweza kusaidia vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutumika katika masomo, tukiamini kwamba kuweza kusaidia huku kunaweza kusababisha matokeo mazuri kwa wanafunzi, lakini matokeo mazuri vile vile kwa sekta nzima ya elimu. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru uongozi pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Bangulo kwa ushirikiano, na nitoe rai kwa taasisi nyingine ambazo zinaweza kufanya kitu kama hiki, basi ziweze kusupport elimu kwa njia hii. Asanteni sana, nashukuru sana. Kwa leo tumeweza kukabidhi meza za walimu, kompyuta za desktop, tumekabidhi printer, tumekabidhi kabati maalum la kuhifadhia mitihani ambayo linaweza kufungwa na kufunguliwa, lakini vile vile tumekabidhi kabati ambalo linaweza kuhifadhia vitabu au material mbalimbali yanayotumika na wanafunzi.
Kwa majina naitwa Shabani Musa, diwani wa kata ya Pugu Station. Kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha kata ya Pugu Station kwenye mtaa wa Bangulo. Awali ya yote, kwanza shule hii ya Bangulo ni zao la shule ya Pugu Station. Kata hii ilikuwa na shule moja ya Pugu Station ambayo ilikuwa imeelemewa na watoto wetu takribani 2410. Lakini kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na mbunge na diwani alituwezesha kata ya Pugu Station kututengea bajeti ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo shule hii ni mpya, ina madarasa takribani 12 ambao pesa hizi alizitoa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi yake yeye mama imekwisha, kwa sababu ameshajenga kwa darasa moja kwa thamani ya shilingi milioni 20. Amejenga vyoo vizuri. Kazi iliyobaki ni sisi wazazi na wadau mbalimbali kushirikiana kuleta maendeleo ya elimu. Mimi siku ya leo nimefarijika kwa kampuni ya Halotel kwa jambo kubwa waliolifanya hasa kwenye mtaa wetu, kwenye shule yetu ya sekondari ya Bangulo. Na niseme wakati kikao cha kwanza tunakaa na mkuu wa shule kuangalia changamoto za shule, moja ilikuwa ni vitendea kazi hasa meza na kompyuta. Lakini mi Halotel nawapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmechukua takriban siku 21 kwa sababu barua yetu imekuja mwezi wa 9. Lakini leo tunaongelea mwezi wa 10 tarehe 20, majibu yamekuja na vifaa tumepokea. Kwenye hili tunawapongeza sana.
Mimi kwa majina naitwa Gerard Boniface Kuingwa, afisa elimu kata Pugu Station. Awali yote tunapongeze Halotel kwa kutimiza miaka 7. Si jambo dogo, ni jambo jema na ameanza vizuri. Pugu Station kama kata tuna shule za serikali almost 4, za serikali 2, za sekondari na za msingi ziko 3. Tumepokea msaada huu. Mmeonyesha ubinadamu wenu, mmeonyesha utu wenu, kurudisha kile chochote ambacho kidogo mmekipata kwenye jamii. Tunaomba tena tutakapoita siku nyingine, maybe sekondari stesheni, shule ya msingi Bangulo, tukilia shida msitukimbie. Tunawapongeza, tunashukuru. Mengi yamezungumzwa, sipendi sana niongee, lakini yote yote nasema asante, tunashukuru sana. Karibuni sana katika kutoa huduma katika sekta nyingine ama katika shule nyingine za kata ya Pugu Station. Asanteni sana.
Afisa elimu wa jiji na kwa niaba ya uongozi mzima wa shule ya sekondari Bangulo, nipende kuwashukuru kampuni ya Halotel kwa kuitikia wito wetu. Hakika tulikuwa na mahitaji makubwa sana ya kuhusu viti na meza za walimu, lakini niwaambie tu msaada huu mlioleta leo mmeleta chachu katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kuandaa watoto wetu ili kujenga taifa letu la baadaye. Kwa niaba ya afisa elimu na kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji tunawashukuru tena na tena, na tunaamini kwamba mama anaopiga mwingi, basi kampuni zingine ziendelee kuweza kusaidia katika sekta hii. Mama sasa hivi ana madarasa karibia 310 katika jiji la Dar es Salaam, lakini yeye peke yake hawezi. Lakini kwa ushirikiano na private sector tunaweza tukafanya makubwa kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inakwenda mbele.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.